Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ. Wengi tumezoea kwa kunipata kwa njia ya YouTube, lakini pia kwa Facebook. Kwa hiyo leo tutajifunza mambo kadhalika, yani mambo kadha wa kadha, sorry, mambo kadha wa kadha ya lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan jamian. Ismi Saimun Talib fi lugha arabiyata, fi lugha arabiyata hadha makan Masri. Kuna namna mbalimbali za kujitambulisha. Unapokutana na mtu mara ya kwanza unamwambia, unamsalimia tu labda salam salam, mtu atakuelewa tu. Salam salam. Katika mazingira ya Kiarabu salam, Atakujibu salam. Lakini pia anaweza ukamsalimia salam, assalamu alaikum. Aha. Ukiwa bongo kule kwetu kibongo bongo Tanzania, mtu anaweza kagoma kuitikia hii salamu akifikiri kwamba hii ni salamu labda ya Waislamu. Ni wazi ni salamu ambayo inatumika sehemu kubwa na jamii ya Kiislamu, lakini ukisema assalamu alaikum, aha, ni amani iwe kwako yani. Kwa hiyo tu assalamu alaikum ni amani, peace be upon you. Na kila mmoja kwa kweli kimsingi anahitaji amani. Assalamu alaikum. Aha. Basi wengine watasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Ni mimi Father Liberio, padre wa Jimbo Katoliki Kigoma. Basi nafanya masomo ya Kiarabu na Qur'ani. Ukimsalimia mtu ukamwambia asubuhi, unapaswa kumwambia sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair. Atakujibu sabahul nur, sabahul nur, sabahul nur, sabahul khair, sabahul nur. Hiyo ni habari za asubuhi. Kama ni habari za mchana, atakwambia masahul nur, masahul nur, masahul nur, masahul nur, masahul nur, kwamba habari za mchana. Kama ni habari za jioni, kama asante sana Catherine Neru, asante, karibu. Ya, karibu. Tunafanya masomo ya lugha. Mimi ninafanya ubobezi katika lugha mbalimbali, lakini nimeweka nguvu zangu katika lugha ya Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo tunafundisha masomo bure. Cha msingi tu ni kusubscribe tu, tutaweka linki yetu. Kwa hiyo habari za jioni unasema masaa, habari za mchana unasema masaa nur, masaa nur, yani kama masaa ya jua, masaa nur, masaa nur, unaitikia masaa khair, masaa nur. Kwa hiyo kuna salamu nyingi nyingi unapokuwa katika ulimwengu wa Kiarabu, ulimwengu wa Kiarabu. Kwa mfano unataka kumfahamu mtu kwa kumuuliza, yani unataka kujua huyo mtu anaitwa nani, utamwambia Unataka kujua anaitwa nani, unasema masmuka. Kama ni mwanaume masmuka, kama ni mwanamke masmuki. Kwa hiyo ndio namna ya kuuliza masmuka kwa mwanaume, what is your name? Masmuki, what is your name kwa mwanamke. Unaweza ukataka kumwambia labda ninakutakia labda nakutakia bahati njema au nakutakia siku njema. Unaweza kumwambia atamana laka labda jaidan yauma jaidan, nakutakia siku njema. Nakutakia siku njema, siku mpya. Ukitaka kumwaga unamwambia maasalama, maasalama, maasalama. Maasalama ni kusema unamuaga maasalama. Lakini unaweza kusema ilalika, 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 maana yake ni kusema Mungu awe nawe au Mungu abaki nawe. Ahlan wa sahlan. Ismi Abuna Simon fi alkanisati Katolikia Kigoma, walakin alhadi wakti adrus lughata arabiyata hadha makan المصري كهلات المدينة مدينة لي كهلات. أحب أنا لغة عربية، لغة عربية طعم لذيذ ولكن كبير. كهلات مدينة جميل جميل، والناس هدية كهلات la mushkila. Yani nasema hivi watu mara zote unapokaa nao ni wema. Watu wa Cairo, watu wa Misri, basi ni wema katika maana hiyo. Kwa hiyo ukisema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, maana yake ni kama vile hai, naomba niweke basi, naweka linki yangu hapa ili muweze kusubscribe, kwa sababu siko hapa kuuza sura, niko hapa kikazi zaidi. Kwa hiyo unaweza uka subscribe link yangu hapo nimeweka subscribe, basi utanipata vipindi vyangu. Hapa ni freestyle, tunaita freestyle vipindi. Watu wa YouTube, watu wa Facebook wamemisi vipindi hivi kwa sababu nilipokuwa bado niko Tanzania nilikuwa narusha vipindi vingi sana. Sasa na nimeona nivirudie vipindi hivi live Facebook muweze kupata na nyie elimu ya moja kwa moja. Ya, kwa hiyo sasa ukisema ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan manake ni kusema karibu sana. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan manake karibu sana. Ahlan wa sahlan, karibu sana. Dastan Kazimoto, na nashukuru sana. Subscribe hapo, nimeweka linki ya moja kwa moja ambayo ni ya YouTube channel yangu hapa. Niko mubashara kabisa katika freestyle ya lugha ya Kiarabu, kwa sababu tumejifunza, tungependa tusife navyo, tusife na vitu kichwani, tuwafundishe pia watu, tutoe bure, tumepewa bure. Kwa hiyo ukisema ahlan wa sahlan manake karibu sana. Ukisema ismi Simon, yani mimi ni Simon. Ismi mudarisi, mimi ni mwalimu. Ismi mudarisa, mimi ni mwalimu wa kike. Sasa ismi mudarisi, Mimi ni mwalimu wa kiume. Ismi mudarisa, mimi ni mwalimu wa kike. Kwa hiyo unaweza ukasema ismi muhandisi. Ismi muhandisi, mimi ni muhandisi. Yaani muhandisi ni yule muhandisi. Kibongo bongo Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla tunasema muhandisi. Tuseme muhandisi, muhandisi, muhandisi. Kwa hiyo unaposema ismi mudarisi, mudarisi lughata arabiyata, yani mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Unaeleweka. Ukitaka kumwambia mtu na kupenda, unamwambia uhibu anta, kama ni mwanaume, uhibu anti, uhibu antuna, na wapenda sana. Uhibu antum, na wapenda wao sana. Kwa hiyo unaweza ukatumia maneno haya. Kwa mfano ukitaka kusema nimechoka kwa lugha ya Kiarabu unasema ana taaban, ana taaban, yani I'm tired. Karibu sana. Kama una swali uliza. Hiki ni kipindi cha moja kwa moja freestyle, tuko free kabisa, unauliza na tutakujibu. Kwa Tanzania ni saa 6:11. Hapa sisi tuko saa 5:11. Okay. Ukitaka kusema napenda lugha ya Kiswahili, uhibu lughata Swahilia, uhibu lughata Swahilia, napenda lugha ya Kiswahili. Uhibu lughata Arabia, hapo manake napenda lugha ya Kiarabu. Unaweza kusema uhibu lughatan Arabia wa Swahilia, kwamba napenda lugha za Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu na Kiswahili. Nafikiri mnaweza mkaenjoy. Ulizeni maswali kama mna maswali. Sasa moja kwa moja tutaenda kuangalia vitu vinavyoitwa daily expressions in Arabic. Father, hongera sana kwa ubobevu wa lugha mbalimbali na kufuatilia sana na kidaftari changu. Wow. Mabruki, shukrani, mashallah, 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 shukrani wa anta. Nashukuru sana ese. Tunamshukuru, ashkuru ala subhanahu wa ta'ala li hadha wakti fi lidarasati fi lugha arabia. Ashkuru Allah. Namshukuru Mungu kwa kunijaza na kujalia fursa hizo. Tunawashukuru pia wakuu wa kanisa ambao wamenisomesha pia wana support kazi ambazo nilizianza huko Mabonde Kuinama. Okay, Dastan Kazimoto, Father, hongera sana kwa ubobevu wa lugha mbalimbali na kufuatilia sana na kidaftari changu. Ndio mimi nimewekeza kamtaji kangu kako kwenye lugha ya siuzi mandazi, siuzi vitumbua, ila nimewekeza kwenye lugha, ndio mtaji wangu. Tuendelee. Dastan Kazimoto. Okay. Ukitaka kusema, ukimwona kwa mfano mrembo, tunajifunza lugha tafadhali. Ukimwona binti mrembo mzuri ukasema mashallah, mashallah, manake haumsifii huyo binti mrembo, unamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemwezesha huyo binti kuwa mzuri. Na hivi sifa za Mungu sifa zile haziendi kwa yule binti mlimbwende au mlimbwende mzuri na zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu, Maulana, Mola aliyemwezesha. Kwa hiyo unaposikia mashallah, jengo hili zuri, mashallah, binti mzuri, mashallah, bustani nzuri, mashallah, kiatu kizuri, mashallah, suruali nzuri, mashallah, suti nzuri, mashallah, kanzu nzuri. Sifa haziendi kwa huyo, sifa zinaenda kwa Mungu, Mungu aliyemwezesha huyo. Kwa hiyo ndio maana mashallah. Kwa hiyo unapokuwa katika mazingira ya Uarabuni au ya mazingira ya jamii na tamaduni za Kiarabu, unapaswa kufahamu vitu kadha wa kadha. Yani kwa mfano unakuta labda unataka kumwambia samahani driver, ninashukia kituo fulani. Samahani driver, naomba unishushe kituo fulani. Labda naomba unishushe Masri Gidida, labda naomba unishushe Heliopolis, naomba unishushe labda Beirut, labda nishushe Zamalek, nishushe Alexandria, nishushe Cairo au nishushe kituo fulani. Atakwambia inshallah, inshallah, yani Mwenyezi Mungu akituwezesha tutashuka, eh? Na hata ukitaka kumwambia hivyo, utaweza kuja kwenye harusi ya binti yangu kesho au kesho kutwa? Anasema inshallah. Maana yake ni kama kusema hata nisipokuja tusilaumiane, Mungu hakupenda kuja. Kwa hiyo unapojifunza lugha fulani ya watu fulani, unajifunza moja kwa moja tamaduni zao, unaingia moja kwa moja katika tamaduni zao, na unapoingia kwenye tamaduni zao, hapo ndipo unapokuwa umefanya kitu ambacho kweli unasema kweli huyu amebobea. Na ubobevu katika lugha maana yake ni pamoja na kusoma mila za watu, kwenda kwa watu wenyewe, kujifunza kwa watu lugha husika na kuifahamu. Hapo ndio utakuwa na tunapoweza kufahamu ni pamoja na kusoma, kuandika. Kwa mfano kama hapa makabrasha unayaona haya hapa, haya ni makabrasha ambayo tumeandika katika lugha Arabia, na makabrasha haya basi, kadiri unavyoandika, kadiri unavyokuwa unavyoelewa na unavyofahamu mambo. Na kwa kweli kimsingi maandishi ya Kiarabu mara zote yanaanzia kushoto kwenda kule kama hivi unavyoona basi. Mashallah, mashallah. Na ukijifunza lugha inayoitwa Modern Standard Arabic utaweza kusoma Qur'an tukufu. Utaweza kusoma Qur'an tukufu. Utaweza kusoma Qur'an tukufu utakapoweza kujifunza, na unajifunza ili uweze kuelewa kilichomo pia. Kwa mfano Suratul Ikhlas tunasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan Allahu ahad. Kwa hiyo unapojifunza Kiarabu ambacho ni Modern Standard Arabic, inakufanya uweze kusoma kile kinachoitwa Kiarabu fasihi, Kiarabu fasihi, Kiarabu yani fusiha, ndio maana fusiha. Na hicho ndicho kitakachokusaidia kuweza kujifunza vitu, kujifunza Kiarabu fasaha, kwa sababu kama tunajua kila lugha, yani tunasema lugha ya Kiarabu ina lahaja mbalimbali. Ukiwa Misri utazungumza Amia, ukienda huku utasoma ukienda kule utakutana na Kiarabu cha Oman, Kiarabu cha Yemen, Kiarabu cha Palestina, Kiarabu cha Lebanon, Kiarabu cha Jordan, Kiarabu cha basi Saudi Arabia. Vyote hivyo waliamua kuwa na kitu kinachoitwa Modern Standard Arabic. Kwa hiyo Modern Standard Arabic ni Kiarabu ambacho kinaandikwa, kinafundishwa kwenye Kinafundishwa kwenye vyuo mbalimbali, kinaandikwa kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye taasisi, basi na official documents zinaandikwa katika lugha ya Fusia. Lakini amia ni kile Kiarabu ambacho kinazungumzwa katika nchi fulani, labda kwa mfano Misri wanazungumza amia, badala ya kusema jadida watasema kidida, alikidida, alimasri kidida, badala ya kusema Masri jadida watasema Masri kidida, Masri kidida. Kwa mfano badala ya kusema Jamil watasema Gamil, badala ya kusema Jamila watasema Gamila. Kwa hiyo badala ya kusema Catherine, Kithran, yani kubwa zaidi, watasema katir, katir, alikatiri, alikatiri, katiri, kathri, kathri kama kithir. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ YouTube, hapa tuko Facebook, moja kwa moja unaweza ukauliza swali. Dastan Kazimoto, unaweza ukauliza swali tuweze kueleza, tutakujibu tu. Hapa tunaangalia maneno ambayo ni ya lazima katika mazingira ya Waarabu, yani ya lazima ambayo unapaswa kuyajua. Ya Google search. Utaandika swali hapo, uta save, uta Google. Unaweza ukauliza swali. Yeah, kwa hiyo tutaangalia maneno ambayo ni lazima kuyafahamu unapo ngoja tuangalie hapa nasemaje. Tuone hapa. Yeah, basi tutaangalia vitu kadhaa. Tunasema most common Arabic nouns. Most common Arabic nouns, yani maneno ya kila siku ya majina ya vitu. Unapotaka kujifunza lugha lazima ujifunze vitu. Yani usipojifunza vitu na majina yake utajuaje? Maji yanaitwa ma. Ma, turudie ma, yani maji, water, ma. Dokta anaitwa tabibu, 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 tabibu. Mkate kwa Kiarabu unaitwa hubs, hubs, hubs. Mkate yani bread kwa Kiarabu unaitwa hubs. Mwalimu kwa Kiarabu anaitwa ustadh. Anaweza kaitwa mwalimu, bado inaeleweka, lakini anaweza kaitwa mudarisi, mudarisi kama ni mwanamume, mudarisi kama ni mwanamume, mudarisa kama ni mwanamke. Kwa Kiarabu mwanamke woman anaitwa mara, mara, au anaweza kaitwa imra, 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 imra. Chumba cha kuogea au bafu kwa Kiarabu ni hamam, hamam, hamam. Unavuta chumba cha kuogea hamam. Mwanaume kwa Kiarabu ni rajur, rajur, rajur. Turudie, rajur, rajur, rajur.
Kwa Kiarabu kitanda kinaitwa sarir, bed, sarir, sarir. Kuna tunaita list of basic Arabic nouns by category. Wiki, wiki yani kwa Kiarabu wiki inaitwa usbu, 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 usbu. Kwa Kiarabu saa, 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 yani saa ngapi? Saa mbili, saa inaitwa saa. Unasema saa kama Kiswahili tu, saa, saa. Mwaka kwa lugha ya Kiarabu ni sana, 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 sana. Sana maana yake sana ni mwaka, a year. Kitu kingine tunasema water. Water kwa Kiarabu ni maji yani ma, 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 ma. Jambo la pili kwa Kiarabu yani second, jambo la pili tunaita tania, ithnia, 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 ithnia au tania, tania, tania. Kahawa inaitwa kahawa, kahawa au kahawatan, kahawatan, kahawa ndio kahawa, kahawa. Dakika, minutes kwa Kiarabu ni dakika, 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 dakika. Chai kwa Kiarabu ni shai, shai kama chai tu ya kibongobongo, shai, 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 shai. Tunaenda kujifunza vitu vinavyoitwa muda. Ni vizuri kufahamu kuanzia siku ya leo, yani unapotaka kusema leo kwa Kiarabu utasemaje? Leo, yani alyomi, alyomi, alyomi ndio today, alyomi, alyomi today. What are you doing today? Mtu anaweza kuambia mata tafala, mata tafala alyomi, mata tafala alyomi. What are you going to do today? Or what are you doing today? Mata, mata, mada tafal, mada tafal alyomi. Au akala ali akala taami alyaumi, utakula chakula gani leo? Neno jingine kwa Kiarabu ambalo ni la lazima kwa kweli, kimsingi ni lazima ujifunze, ni kitu kinachoitwa tomorrow, kesho. Kesho kwa Kiarabu inaitwaje? Kesho unasema ghadan, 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 kesho, ghadan, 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 ghadan. Halafu yesterday, yani jana, kwa Kiarabu unasema ams, ams, yani jana, ams. Unaweza kusema kuntu ala alisati albalihahi, I was at the beach yesterday. Kuntu ala alisati albahriya. Kwa hiyo yomi ni day, siku. Yomi, alyaumi ni leo. Usbu ni wiki. Usbu. Sakhiri, sakhiri ni month, mwezi. Am ni mwaka, am year, yani mwaka mmoja, am. Ramadan, Ramadan ni Ramadhani tu, Ramadhani ile. Mwili sasa, viungo vya mwili. Foot, mguu unaitwa kadamu, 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 kaka, sio ile simple K, Q, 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 kadamu, kadamu.
Qadam, foot. Alafu kichwa ni ras, ras. Rasi yu'limuni indama la asrabu mayakfi min alma. Aha. Dira ni arm, mkono au yad, hand, hand. Maida hai, maida hai ni estomac, estomac kwa Kifaransa. Stomach, stomach. Zakhri, zakhri ni nyuma ya mgongo, zakhri, back, zakhri. Sadri ni chest, sadri, sadri ni chest. Hasri ni kiuno, hasri, hasri. Basi tunaenda kwa vitu tunavyoviita family. Arabic most common nouns part 3. Mama anaitwa umme, umme, mother, umme. Wife anaitwa zawaja, zawajati, zawajati, wife. Husband anaitwa zauji, zauji. Baba anaitwa abu kwa Kiarabu, abu. Binti anaitwa ibna, ibna, binti, ibna, yani binti yako. Wazi kama ni mabinti wengi utasema bintuna, banati, banati. Ndio maana Misri unakuta kuna kituo kimoja cha treni kinaitwa Koreat al-Banat, Koreat Banat, Koreat Banat, Banat. Mtoto anaitwa Tifli, Tifli, kitoto kidogo, Tifli, vitoto miaka 5 6, Tifli, Tifli, Tifli. Kijana mwana, yani kwa mfano mimi ni Father Simon Liberio, baba yangu ni Liberio, kwa hiyo mimi ni mwana wa Liberio, naitwa Ibni. Kwa hiyo naweza nikaitwa Simon bin Liberio, Ibni Simon Ibni Liberio, kwamba Simon the son of Liberio. Rafiki anaitwa Sadiki, Sadiki, kama ni wengi ni Sadikun, Sadikun, Sadiki, rafiki. Basi watu wa Uarabuni wana tamaduni za kupenda kuuliza familia, kama ni familia kubwa au ndogo, labda na basi aila au usrat, usrat, usrat ni familia. Usrat, usrat, israt, turudi usrat, usrat, turudie tena usrat, usrat, familia. Subscribe kwenye YouTube yangu, bonyeza, kuna link nimekupatia hapo, uifuatilie, utapata vitu vingi. Kwa hiyo mama ni mother, ummi taisu fi Saina. My mother lives in Sinai au Sinai. Ummi taisu fi Saina. My mother lives in Sinai. Sinai mnakumbuka iko hapo Misri, ule mlima ambao Nabii Musa alishuka na amri, vibao vya amri 10 za Mungu. Abu, abu ni father. Abi, yani unaposema abi, yani my father. Abi, my father. Ukisema baiti, nyumba yangu. Baiti, baiti ni nyumba, baiti. Kwa hiyo kusema baiti, nyumba yangu. Rafiki ni sadiki. Ukitaka kusema rafiki yangu ni sadiki, Kiarabu ni chepesi sana. Sadiki yani rafiki yangu. Kama ni nyumba, nyumba inaitwa baiti. Unasema baiti yani nyumba yangu. Mashallah, mashallah. Lugha arabiyata helwa wa jamilatun wa lazizun walakin saab sahabu mathalan wakati mwingine. Abi saiki sahinati, my father is a truck driver. Abi yani ukitaka kuzungumza kitu chako una abi baba yangu, umi mama yangu, ukhti dada yangu, ukhti kwa sababu ukhti ni dada, ukhti Sasa kusema ukhti ni dada yangu, nasisitiza. Walid, Walid ni parent. Bani Walid, wazazi wa wazazi. Bani Walid, watu wa wazazi. Bani Walid, mnakumbuka kule kwa kina Muammar Gaddafi kuna mji unaitwa Bani Walid, Bani Walid. Na Yoweri Kaguta Museveni kule Uganda kuna na mtaa kama sio kampuni ya mtandao wa simu unaitwa Walid, Bani Walid kwa sababu ya urafiki wao. Walid ni parent, Walid. Tifli ni mtoto tumesema. Unaweza kusema ladaya talatu atifli, I have three children, na watoto watatu. Bina tumesema ni daughter. Bina ni binti. Umru ibnati tis sanawati, my daughter is 9 years old. Tumesema ibni ni son. Ahlan wa sahlan jamian, karibu sana katika lugha ya Kiarabu. Ni mimi Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, Tanzania, mkereketwa wa lugha mbalimbali za hapa duniani. Ninafanya utafiti wa miaka 30 katika lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili na lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Mjomba kwa lugha ya Kiarabu anaitwa ami, ami, yani ami, ami. Tumesema mume anaitwa zawaji. Katika mazingira yoyote kama ya wanadamu wote hapa Uarabuni, bei ya kitu unasema bei, by, yani salesman by. Mwalimu wa kiume anaitwa ustadhi, kama ni mwalimu wa kike ni ustadha. Meneja wa kiume, meneja wa kampuni fulani anaitwa mudiru, mudiru. Kama ni wa kike mudiratan au mudira, anaitwa mudiri, mudiri, mudiri karala, manager said no. Tumesoma mwanaume daktari anaitwa tabibu, kama ni mwanamke tabiba, tabiba kwa lugha ya Kiarabu. Tumesoma taba ni kupika, yani mpishi, taba, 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 mpishi wa kiume anaitwa tabaha, mpishi wa kike anaitwa tabaha. Basi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji, msikose chaneli yangu ya Libe TZ, subscribe, link nimeweka hapo chini, bonyeza hiyo link utapata video zaidi ya 1000. Kuna vitu vingine tunapaswa kujifunza darasani school days, unapokuwa shuleni. Kitabu ni kitabu, book, kitabu. Kwa hiyo unaweza kusema give me your book, unaweza kusema atni kitabaki, kitabuka, kitabaki, kitabaku. Kalamu, pen, pen, kalamu, kalamu kama Kiswahili, kalamu, isipokuwa matamshi tu, kalamu. Hali ladayika kalamu ni asad, hali ladayika kalamu ni asad. Do you have a black pen? Hali ladaika kalamu ni asad. Mna kalamu ya pen ya black. Kalam rusasi ni penseli. Kalamu rusasi ni kama ile risasi. Kalamu rusasi. Jamia, jamia ni chuo kikuu, university. Jamia university. Daftari ni daftari tu, kama haya madaftari kwa Kiarabu tu ni sawa tu. Daftari, daftari, daftari kama daftari, daftari. Kiarabu ni hivyo hivyo, daftari. Alafu School, shule inaitwa madrasa, shule. Sio vile sio shule hizi za watoto wanajifunza Kiarabu karibu na misikiti huku Bongo Bongo tumezoea kusema madrasa. Kwa hiyo shule ni madrasa, shule ya msingi madrasa. Hunaka madrasa kulbu mazira, there is a school near our house. Talib ni student. Kwa Talibani ni wanafunzi. Taliban. Kwa hiyo wale akina Talibani wa Osama walianza kama wanafunzi waliokuwa wamefukuzwa kwenye vyuo vya huko Afghanistan wakakimbilia Pakistan, baadaye wakaanzisha vikundi vya ugaidi, ndio tunawaita Talibani. Maana yake walikuwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu, wanaharakati waliofukuzwa. Na sasa Talib ni mmoja, Talibani ni wengi. Kuna kitu kinaitwa wajibu. Wajibu ni homework, na mimi hapa nina homework za Kiarabu hapa, homework. Yeah, homework is zinakula weekend nzima hizi homework. Nafikiri unaona homework. Wajiba zinaitwa wajibatun. Wajibu. Kama Kiswahili tu tunasema wajibu. Wajibu, hizi ni wajibu ambazo mwalimu lazima uzikusanye, anakupatia ili uweze kutumia muda wako na vifaa au na nyenzo ambazo zitakusaidia kujibu. Neno jingine ni imtihani. Imtihani ni examination, kama mtihani kweli. Imtihani, imtihani, mtihani. Sayakuni hunalika imtihani fi nihayati al-sahiri. There will be an exam at the end of the month. Kwa hiyo makasi ni mkasi, makasi, makasi, mkasi. La tajri abadan atna al-imsaki bil mkas. Never run while holding scissors. Usikimbie ukiwa umebeba mikasi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa peji yangu Liberio Simon, naomba niseme muda umetaradadi, tutaendelea kwa wakati mwingine. Usikose chaneli yangu kuitafuta, nimekuweka linki. Andika Libe TZ Learning Desk au Libe TZ TV au Libe TV Tanzania au andika Simon Liberio jina langu, utanipata. Tutaendelea na vipindi vingine ambavyo tutaangalia unapotaka kwenda kubadili pesa, unapotaka kwenda kula chakula unajielezaje. Nikutakie kila jema, asante sana, kila la heri, mashallah. Ahlan wa sahlan. Ismi Simon fi alkanisati Kigoma. Uhibu lughata arabiyata. Hadha wakti ana an adrusu lughata arabiyata alhadha makan kahirat masla. Mashallah, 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 balaka rafik. Ma salama ila liqa. Shukran jazilan. Oh, James, Marietta, you are coming. Oh, okay. Ahlan wa sahlan. Yeah. Ni vipindi ambavyo tulikuwa tunafundisha moja kwa moja vya Kiarabu. Tunamaliza kipindi hiki. Kama una swali tunaweza ukasema. Nikutakieni kila jema. Sore, nimemaliza kipindi.